Imetangaza kuzindua apu ya klabu yenye lengo la kuwapa urahisi wapenzi na wanachama na mashabiki wa klabu yao kupata taarifa za timu kwa urahisi. Akizungumza katika uzinduzi wa apu hiyo, kaimu afisa habari wa klabu ya Simba Ezekiel Kamwaga amesema kila mpenzi wa Simba atakayejisajili kwenye application hiyo atalazimika kulipia ada ya shilingi 2,000 kwa mwezi kama mchango wa kuichangia klabu, lakini zaidi wa kupata taarifa hizo.
Tumefanya hivi kwa sababu ndio njia ambayo timu zote kubwa duniani zinafanya. Ndio njia pekee ambayo shabiki ambaye yuko uwanjani na ambaye hayuko uwanjani wote wanapata experience ambayo inafanana. Kwa sababu mshabiki wa mpira wa timu yote anachotaka ni taarifa za timu yake, anataka wakati mwingine aishi kama kaenda mpirani. Na kwa sasa hivi kitu kikubwa ambacho kimefanya timu nyingi kuwa na hizi app ni kwa sababu ya hili swala lilotokea sasa hivi la ugonjwa wa corona. Washabiki wengi wakawa hawaendi viwanjani, wakawa wanakaa majumbani, lakini bado wanataka kujihisi wako uwanjani, bado wanataka kuwa na connection na vilabu vyao. Kwa hivyo vingi duniani vikaamua kwamba namna pekee ya kufanya washabiki waendelee kufuatilia habari zao, washabiki wajione kama wanakwenda uwanjani, ni kutengeneza app ambazo mule ndani unaweka vitu ambavyo watu wanaona yes, bado tupo. Kwa hiyo ni mazingira ya kidunia wakati huu ndio yametulazimisha Simba tufanye hili jambo, na kama alivyotuambia Mzee Mwinyi, kila zama na mambo yake. Kwa zama hizi kwa kweli klabu bila kuwa na app inapoteza ule ukaribu wake na washabiki, lakini pia inapoteza mapato, kwa sababu fikiria washabiki wa Simba 50,000 wakilipa hizi 2,000, Simba inapata milioni 100 kwa mwezi mmoja, na Tanzania tunasema tuko milioni 60, milioni 60. Fikiria washabiki milioni 1 tu wa Simba, kila mmoja akilipa milioni 2 kwa akilipa 2,000 kwa mwezi, fikiria kiasi ambacho Simba itaipata kwa mwezi. Kwa hiyo hii ni fursa kubwa sana kwa vilabu kupata hela, na mimi niseme ukweli, hii siku leo nilikuwa naisubiri kwa kweli kwa hamu kubwa, na nafurahi kwamba jambo hili limetokea wakati mimi nikiwa katika idara ya habari, na nadhani pia wakati wote vile nitakuwa nakumbuka kwamba wakati nikiwa afisa habari, ingawa ni process wamefanya watu wengi, wameshiriki, nimekuta iko njiani, lakini nashukuru kwamba mimi nimefika, tumelisukuma jambo kwa pamoja, na leo kuna kitu kama hiki ambacho kitakuja kuisaidia sana klabu ya soka Simba.
Umezungumza, umesema kwamba kwa muda mchache ambao umekuja Simba tayari umeshafanikisha swala hili la Simba App. Pengine wewe ulipopewa majukumu ya kuwa kaimu afisa habari wa Simba Sports Club, target yako kubwa ilikuwa ni nini na umepanga kuipeleka wapi Simba kwenye kitengo cha habari?
Mimi sikuwa na target binafsi kwa kweli. Mimi nilipokuja hapa walionipa hii kazi ndio walikuwa na target zao, na mojawapo target zao ilikuwa ni kuhakikisha kwamba hili jambo ambalo tunalizindua leo linafika mwisho. Kwa hiyo hii target hii tayari. Kwa hiyo kama nilikuwa na ndege watatu wa kuua, tunasema hapo one down. Mmoja huyo tayari ameshamalizika, tunakwenda. Lakini nisichukue sifa aina yoyote kwamba hili jambo limewezekana kwa sababu nipo mimi. Jambo nimelikuta, CEO mwenyewe Barbara Gonzalez kafanya kazi kubwa sana kwenye kufikia jambo, na mmiliki wa klabu Mohamed Dewji wote. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wamefanya hii kazi, lakini bahati mbaya wako nyuma ya pazia. Kwa hiyo sio kwamba limefika ile jambo mimi nipo na nini, limetokea bahati kwamba wakati mimi nafika jambo liko hatua nzuri na leo tumelikamilisha. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wamefanya hili jambo. Kwa hiyo mimi sikuambia mimi target zangu za Simba ni hizi na hizi, hapana. Waliniambia kwenye miezi miwili Kamwaga ufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Mmoja wapo ilikuwa ni kuhakikisha hili jambo linamalizika, na jambo leo kwa kweli tumelikamilisha.
Leo Simba Sports Club ikimaliza mchezo wa kirafiki itarejea nchini kwa ajili ya maandalizi mengine ya kuhakikisha kwamba anakwenda kufanya vizuri msimu ujao pamoja na mashindano ya kimataifa. Na umesema pre-season bado inaendelea. Pengine kirejea hapa ni wapi mnaenda na mtafanya nini katika hiyo pre-season nyingine ambayo mnakwenda kuianza mkirejea Tanzania?
Mimi sasa hivi nakuomba sana, yani leo kutoka hapa leo download Simba app. Ukidownload na kuhakikishia kati ya Jumatatu au Jumanne utakuwa wa kwanza kuambiwa Simba na kwenda wapi kwenye awamu ya pili ya pre-season. Ya kwanza tumemaliza, tunapiga mechi leo, alafu timu inarudi, wanapumzika hapa siku mbili tatu, alafu tunatangaza sehemu nyingine wanakokwenda. Kwa hiyo tutatangaza kitakuwa wiki ijayo.
Ni kaimu afisa habari wa klabu ya Simba Ezekiel Kamwaga huyo akizungumza jioni ya leo kwenye uzinduzi wa application ya klabu hiyo. Na wakati huo huo, timu ya Simba leo imecheza mchezo mwingine wa kirafiki dhidi ya Olympique Club ya nchini Morocco, ikiwa ni sehemu ya kujipima mabavu kabla ya kuanza kwa msimu mpya wa mashindano mbalimbali, ambapo mchezo huo umemalizika kwa klabu ya Simba kutoka sare ya goli 1-1, wakienda half time wakiwa mbele kwa goli 1 kwa goli ambayo imefungwa na Sadio Sako kabla ya timu ya Olympique Club kuweza kusawazisha na dakika 90 za mchezo huo wa kirafiki kukamilika kwa sare ya kufungana goli 1-1. Na sasa tutazame taarifa kutoka kule mkoani Geita ambako baada ya timu ya Geita Gold